Nasikia mwili uko soft kabisa, ule uchovu wa kuamka asubuhi, siwezi kuamka. Usiku nasikia uchovu kitandani sana. Sijasikia.
Sijasikia.
Yaani tatizo nililonalo tu sasa hivi ni ile Kuwashwa kwenye ngozi basi.
Kuwashwa.
Lakini naona nakukauka pamekauka, lakini mwasho upo. Palikuwa panatoa damu na maji na usaha.
Panatoa damu, maji, usaha. Yo. Ehe.
Sijakielewa.
Negative. Kuna mistari miwili mmoja, labda tuende kwenye lugha hiyo.
Mmoja. Naona ni mmoja.
Basi tumefanikiwa. Sasa nataka nikuhoji kidogo, nikuulize.
Mungu akuweke hapa duniani.
Mungu aniweke.
Kuombea tu.
Amin.
Sipopata cha kukupa, lakini kwa Mungu nitamwombea.
Amin.
Nitakuombea.
Asante sana. Kikubwa ni maombi, maana
Nitaamka asubuhi nitaomba mimi. Nitamwomba Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Akutangulie mbele.
Anitangulie mbele.
Atangulie kila hatua. Tabia sikupata. Dokta, nimeteseka sana.
Umeteseka sana.
Tuliachwa na watoto. Tuliachwa na watoto.
Uliachwa na watoto.
Na kuumwa huku. Lakini Mungu alinisaidia, nimepambana. Mpaka wamekuwa wakubwa.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu anakusaidia. Lakini madaktari hasa walikuwa wanakuhudumia ili pua kuharibika, wamekupa msaada gani?
Hamna, yaani ukishafika kule dokta, yaani kule. Yaani kule ile kliniki nilikuwa nachukua dawa. Ukifika pale ndani ya mwaka mmoja wakupime kinga ya mwili, wakwambie uko fresh. Mimi sijai kuambiwa kwamba eti kinga yangu ya mwili nani virusi vyangu ni vingi. Mimi kila nikienda nina miaka sana, nikienda nikipima wananiambia virusi vyako viko chini ya 50. Kwa hiyo ina maana uko vizuri, unameza dawa vizuri. Ikaendelea hivyo hivyo. Ikifika tena mwaka mwingine unapima, yaani mambo mengine hawana hivyo. Unatumia nini hapo usoni? Hapana dokta, mimi pananiwasha sana, naumwa. Anakuandikia dawa, ukienda ukipaka. Mpaka mwanangu akaja akaniambia, usikute ni allergy ya hizi dawa. Nikamwambia sijui. Sasa mimi hapo kabla sijaja huko nikawa nimeshaacha huko mimi, nikasema hata simezi tena. Akaniambia mbona kitu hakiponi? Tunatafuta dawa lakini kinaonyesha kinapona, afu kinafika mahali ukimeza dozi hii ukipaka kinakuonyesha kimepona. Unakuwa na matumaini, unasema sasa kikikaa tena muda kinachipua upya. Kikikaa tena nikaacha mafuta yote ya kujipaka yenye allergy yenye nini. Lakini kwa sasa hivi naona kinakaa vizuri. Yaani hapo kamwasho tu dokta ndipo kananisumbua. Ndipo kananisumbua.
No. Pole sana.
Yakafika mahali macho yanauma, macho yanawasha, macho yakavimba. Akaniambia nenda KCMC. Ila nilimwomba tu Mwenyezi Mungu, sikuenda KCMC. Nilimwambia tu Mungu unanijua. Hata sikuenda KCMC, nikaendelea hivyo hivyo kumwomba tu Mwenyezi Mungu. Kwa kweli Mungu amenilinda, ungekuta mimi sina labda hata macho.
Ya Hizi zinaumiza watu.
Tunapitia kipindi cha mateso sana sana. Madaktari wao wanakuambia meza dawa, ukienda ni damu unatolewa ya hapa. Hamna hata siku moja atakwambia maana tumetoa ya hapa, tu nani tupime basi hata ya nani, hawapimi tena kabisa. Nikaja yani kaja kaniletea tatizo la mapafu. Nikaenda nikaingia x-ray nikapima, wakaniambia mapafu yana kitu kama ulezi ulezi hivi yani. Nikapewa tena dawa za miezi, lakini wakaambiwa wakati unameza hizi dawa kila wiki unakuja kuchukua.
3.